Brazili aanza na huyu Simba. Kocha mkuu wa Simba Mbrazili Roberto Oliviera ameangalia video kadhaa za timu hiyo kwenye ligi kuu bara na kubaini upungufu na haraka akaagiza asajiliwe kiungo mshambuliaji tegemeo wa Vipers FC Milton Karisa. Kiungo huyo raia Uganda ndiye aliyevuruga safu ya ulinzi ya Yanga katika mchezo wa kirafiki wa kilele ya wiki ya Mwananchi, huku akifunga bao moja katika ushindi wa mabao 2-0, lingine liliweka kimiani na Bright Anukani. Licha ya uwezo mkubwa kufunga, pia mchezaji huyo mwenye miaka 27 ni fundi mzuri wa pasi za mwisho na alitengeneza nyingi akiwa na pacha wake Cesar Manzoki ambaye kwa sasa anakipiga huko China. Simba inaendelea na usajili wake katika kuimarisha kikosi hicho ili kifanye vyema katika msimu huu ambao amepanga kubeba makombe yote ikiwemo ligi kuu bara na kombe. Mara baada ya kutambulishwa Jumanne hii, haraka akaomba apatiwe video za baadhi ya mechi zilizopita za ligi na za kimataifa kwa ajili ya kuangalia ubora na upungufu wa kikosi hicho kabla kutoa mapendekezo ya usajili. Mtoa taarifa huyo alisema baada ya kupitia video hizo, kocha huyo ameona upungufu katika safu ya ushambuliaji ambao ndio ameanza nao kwa kupendekeza kiungo mshambuliaji ambaye ni Karisa aliyemfundisha kwenye klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Aliongeza kuwa mara baada ya mapendekezo hayo, uongozi umepanga kuanza haraka kufanya mazungumzo na kiungo huyo mwenye uwezo wa kucheza namba 7, 10 na 11 ambaye anatumia zaidi mguu wa kulia. Na nukuu maneno yake, kocha Roberto amependekeza baadhi ya majina yaweze kufanyia usajili kwenye kipindi kijacho cha dirisha dogo. Kama tukiwakosa basi dirisha kubwa la usajili tuwapate. Kocha anaamini kati ya wachezaji hao aliowapendekeza wapo ambao wanabanwa na mikataba, pia wengine kuwepo katika majukumu ya michuano ya kimataifa na klabu zao, hivyo ngumu kwetu kuwatumia baada ya kuzichezea timu zao. Kati ya wachezaji hao yupo Karisa ambaye ndio kiungo mshambuliaji tegemeo katika kikosi cha Vipers. Anaamini kwa kiwango chake na kama akija hapa Simba basi kikosi chake kitaimarika zaidi, alisema mtoa taarifa huyo. Meneja wa habari na mawasiliano ya Simba alizungumza hilo la usajili na kusema kuwa, na nukuu maneno yake, wana Simba watulie kwa kuwa tupo chimbo, wasichanganywe na majina yanayotajwa hapo na pale. Sisi tuna ramani yetu ya usajili, tutafanya usajili mkubwa kuanzia eneo la ushambuliaji kwa kuwa bado hatujaridhishwa na mabao 5, 7 sasa tunataka kuanzia 10 na kuendelea, na pia tupo kwenye maboresho makubwa katika eneo letu la kiungo. Muda sio mrefu mtajulishwa.